Siyaasiga Musalia Mudavadi ayaa sheegay in maalmo kooban uun ay ka harsan tahay doorashada dalkani Kenya, islamarkaasina shacabka Kenyaanka ay iyagu go'aamin doonaan qofka rasmiga ee 5ta sano ee soo socota hoggaanka u noqon doona dalkani, asagoo ku booriyey shacabka in ay ka fikiraan cidda codkooda ay siinayaan, iyadoo codkooduna uu yahay mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dalka iyo kuwa jiilka soo socda intaba.
Sisi tunasimamia uchumi, tunataka uchumi wa Kenya ubadilike. Na mimi nauliza hawa jamaa, mkipima wale watu wa kuzimia, ni nani kule atasimamia uchumi vizuri? Kwanza wametuweka kwa madeni ya ajabu. Mimi nilianza kuzungumzia madeni ambayo yanatukumba mwaka wa 2015, watu wakafikiri ni mchezo. Saa hii Uhuru ametuacha na madeni ya more than about 10 trillion. 10 trillion. Yaani ukiandika unaandika 1 na unaongeza 0 12 ndio upate trilioni 1. Unaelewa? Sasa tumewachiwa madeni ya ajabu, na ndio kwa sababu bei ya unga inaharibika, ndio kwa sababu bei ya petroli inaharibika, ndio kwa sababu maisha ni magumu, ndio kwa sababu mafuta ya kupika inaharibika. Hawa jamaa wametuweka kwa shimo, na ikiwa uko kwa shimo, njia ya kutoka ni kuacha kuchimba, uanze kutafuta vile utatoka kwa shimo. Mimi nataka niambie Wakenya, kutoka kwa shimo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa 8. Tuanze kujiondoa kwa shimo. Tuko hapa kwa sababu nyinyi mnafahamu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima tufanye uamuzi. Si namna hiyo? Si Wakenya wataamua tarehe 9 mwezi wa 8. Mambo yangu ni haya. Ombi langu la kwanza kwenu ni kwamba tarehe 9 na wasihi tupeane kura ya urais kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Hebu nione wale wanakubaliana na mimi. Ombi langu la pili, naomba kwamba kura ya gavana wa Nairobi, naomba kura kwa niaba ya Mheshimiwa Johnston Sakaja na ndugu yake hapa Muchiri. Hebu nione kama tutawapatia. Asante sana. Nikija hapa mjini ni kulecho hapa hapa hapa, si ndio hiyo? Tumwombee hapa hapa, eh? Na mimi nataka niongeze kwa ujumbe, tunatafuta wajumbe wa Kenya Kwanza Nairobi nzima. Tumeona hapa wawili wakinena, wale wa upande wa Westlands na upande wa Dagoretti. Mimi naomba tuwapatie kura kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza pia inahitaji watu wa kufanya nao kazi.